Kweli yote imependeza. Niambieni nimejipanga vipi kwa siku ya leo kubwa ya kwenu?
Kama tulivyokuwa tunaahidi kwenye maandalizi, nadhani ni moja kati ya siku yetu kubwa sana sisi kama wana, kwa sababu kila mmoja hapa kajiandaa vilivyo, sio ile kinyonge. Kwa watu ambao wameshafika na wanaingia kama unavyoona watu wengi, nadhani watakuwa mashahidi wa kihistoria hii ambayo tumeiweka, si ndio?
Okay. Okay. Sawa, natamani kujua kutoka kwako ni kitu gani ambacho leo utakifanya cha special zaidi tofauti na stage zote ambazo umefanya.
Nadhani nitapomaliza show. Tumeandaa session ya mwisho ile, sidhani kama tushai kufanya vile.
Okay.
Kwa hiyo ni moja ya session kali na sisi wenyewe tumeipitisha kwamba tumeiweka mwishoni kwa sababu tunaiaminia.
Okay. Sawa, Obama, wewe umeandaa nini ambacho kitabaki kwenye masikio ya watu wengi?
Tulivyoviandaa ni vingi sana, kwa hiyo mimi nachoomba kwamba watu wajiandae.
Okay.
Tulivyojipanga hivi ndio show inakuwa hivyo hivyo kali.
Okay, sawa. Aza boy, nije kwako. Wewe unawaambiaje?
Bwana, naomba mashabiki zangu wote kutoka Mpimbo Electronics, wauzaji na wasambazaji wa nafaka, wajiandae leo kuenjoy show, itakuwa ni kali zaidi.
Okay.
Na kama mnavyoona nipo na mchepuko wangu.
Ah,
Kwa msijali, mambo atazidi kuwa mazuri zaidi.
okay.
Mama Mordekai nina mke, Mama Mordekai yupo nyumbani. Leo nimekuja na mchepuko na mimi naweka wazi. Ni mtu pekee ambaye namtangaza mchepuko hadharani.
Okay.
Kwa watu wajiandae kwa show nzuri pia.
Okay. Wewe unaenjoy kuitwa mchepuko? Kabisa. Una shida.
Si ati daddy?
Hanaga shida huyu.
Okay, sawa. Wewe pia utapata kwenye stage?
Yeah, nitakuwepo.
Tunawaambiaje wa Tanzania?
Wasubiria kitu kizuri.
Okay. Sawa, nije kumaanisha ana vitu vingi sana mzee kwa vizuri. Natamani kukuona kwenye stage leo, mimi nakuja kwa mara ya kwanza. Nitegemee nini kwako?
Ya, leo utaniona stage, nategemea uzuri, lazima utacheka.
Okay.
Mazuri mengi sana nimejiandaa.
Okay.
Ya.
Sawa, hivyo siku hizi kuna maneno ya watu bwana, kuna wengine hawachekeshi, unawaambiaje?
Wengine wachekeshi? Sasa wewe ndio unakuwa hujajiandaa kucheka.
Eh, wanasema
Unajua kucheka sio lazima.
okay.
Yaani kuchekeshwa ni wewe umejiandaa kucheka. Umeona kama leo hivi watu wamekuja kwenye show ya wana.
Okay.
Maana yake watu wote waliokuja wamejiandaa, wamekuja kucheka.
Okay.
Wamejiandaa kabisa kwamba wamekuja kufanyaje? Kucheka. Kwa hiyo swala la kuchekeshwa linakuwa ni jepesi. Kwa hiyo ukiona mtu achekeshi, maana yake anayechekeshwa hajajipanga kucheka.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa, Charlie, tumalize na wewe. Tunaweza kupata zile melodi zako kali, kuna mpya mpya nini?
Kama kawaida. Kama kawaida tunakula burudani huku tunacheka.
Nakubali, nakubali sana. Okay.
Kwa hiyo utaratibu ni ule ule, watu wanaenjoy mara mbili, wanacheka huku wanaenjoy na muziki.
Sasa inawezekana ndio ukawa unafunga mwaka hivi. Niambie unafunga mwaka ni namna gani? Na huu mwaka ulikuwa namna gani kwako?
Yeah, hapa mwaka ulikuwa mzuri, niseme uongo, kwa sababu sasa hivi natembea nimekaa. Kwa hiyo pia mafanikio yamekuwa mengi kwenye huu mwaka, kwa hiyo tunategemea mwaka mwingine, lakini issue ya leo lolote kubwa linaweza kutokea.
Okay.
Yeah.
Kwamba ulikuwa unatafuta kitu cha kukihudumia muda wote ukapata gari. Kwa hiyo hata mwanamke ulikuwa mhudumia.
Kabisa kabisa. Sio kama ninavyolihudumia gari.
Okay. Sasa lazima una pesa mafuta nini?
Nyingi sana, ile pale inaweza likawa linakula vizuri kuliko mimi.
Okay. Sawa, hongera sana. Conqueror.
Shukrani.
Yeah. Bana vipi?
Shwari. Bwana, tulikuwa tunashoot hapa pamoja na shoot hapa na siku Nenda chini.
Uko vizuri? Ah, behind the scene.
Wewe nimsaidie.
Eh, ashuti bana.
Ana media yake.
Ana bibi yake. Eh. Okay, sawa. Sasa bosi Baba Levo utaelewana kweli?
Yeah. Niko fresh.
Okay, hongera sana na tuambie mjiandaje.
Najiandaa fresh sana kuua sisi ni wana. Hii sio tunachinja.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri sana kuchekesha kama wenzangu, tuko vizuri wote hapa wanne, Obama, Dula.
Sawa, wanadai kwamba Conqueror ni mtu ambaye una story nyingi ambazo ushakupitia mpaka unasema na huyu haiwezekani story zote kapitia kwenye maisha yake. Ni za kweli unapitia kwenye maisha ama ni story za wana wanapokuwa mtaani?
Ni sio za kweli. Ila watu wanahisi ni uongo kwa sababu maisha yangu hajawahi ku experience.
Okay.
Mimi ndio msanii mwenye ghetto baya kuliko wote.
Okay.
Kwa hiyo tazungumzia ghetto langu leo na maisha yangu. Yeah.
Okay. Na ulipitia pitia na washikaji mtaani nini huko? Okay.
Sana sana. Kwa hiyo watu wajiandae, kama mtu yuko nyumbani ajiandae aje hapa faster. Wachukue tiketi waje kwa wingi, tufanye kazi, tuwachekeshe na hawatajutia viingilio vyao.
Sasa nafasi yako unaionaje mwakani?
Kubwa. Nanunua gari kama Chad.
Okay. Sasa kila la heri.
Hapo hapo.
Sisi na.